Ni simanzi na huzuni zilizotawala kwenye kata ya Itete, kijiji cha Alabama, kitongoji cha Alabama, baada ya wafugaji kuweza kuvamia mashamba ya wakulima na kuweza kuwajeruhi watu kadhaa na mtu mmoja kuweza kupoteza uhai. Na hao ni wananchi wakiwa eneo hilo la tukio ulipokuwa mwili wa marehemu Adui Magwira mwenye umri wa miaka 34 wakionyesha simanzi na zilizotanda maeneo hayo.
Naitwa Elimina. Amesema anaenda kumsaidia rafiki yake. Shambani kwake kuna sukuma mingi za ng'ombe. Nikamweka namsubiri. Ilipofika saa 12, kuna rafiki yake mmoja waliongozana kwenye kundi lile. Alikuja nyumbani akaniuliza, "Mume wako amerudi?" Nikaambia hapana, hajarudi. Akaondoka. Akaja mwingine akaniuliza tena hivyo hivyo, nikaambia hajarudi. "Kwani nyinyi mlimwacha wapi?" Akasema tumerudi wote. Akaondoka. Akaja kaka yangu na wengine watano, ndo kaka akawa ananiambia, "Bwana, mume wako alikoenda kule, Wasukuma wamewavamia, wamewapiga, wengine wako hospitali, lakini mume wako amekimbia, hatuelewi amekimbilia sehemu gani, kwa hiyo tunaenda kumtafuta." Naambia wanisaidie, marehemu ameniachia mtoto mmoja mwenye ugonjwa wa kifua kikuu, sina msaada mwingine, naomba serikali wanisaidie. Pia marehemu alizaa nje na mimi nimemkuta na watoto wawili. Mtoto mmoja amemaliza darasa la saba, ndo alikuwa anamhangaikia akampeleke shule. Kutokana na hilo hakuna wa kumpeleka, maana yeye ndo alikuwa nguzo, na mwingine ndo darasa la kwanza, wote walikuwa wanamtegemea yeye. Naomba serikali nisaidie.
Marehemu Adui Magwira ameacha mke na watoto watatu, na huyo ni mke wa marehemu amezungumza kwa simanzi.